Umeumbwa hivyo mwanamke, kiumbe mwenye nguvu, tambua, kumbuka, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia, wewe ni mlinzi wa familia, simama, mwalimu na mlezi wa jamii, simama, wewe ni nyota ng'ara, Malkia.
Katika fursa ya siku ya wanawake duniani, tujikite kutazama tafakari ya Papa Francisko:Mwanamke aliyofanya mnamo tarehe 9 Februari 2017 akitazama sura ya mwanamke, ambapo tuongozwe na maneno yake akisema mwanamke ni maelewano ya ulimwengu. Baba Mtakatifu Francisko:Mwanamke alisema kwamba ili kumwelewa mwanamke lazima kwanza umuote ndoto, na hii ndiyo sababu mwanamke ni zawadi kuu ya Mungu mwenye uwezo wa kuleta maelewano katika uumbaji. Alisema hivyo Papa Francisko:Mwanamke kiasi kwamba kwa kutoa siri ya mguso wa upole wa kishairi kwamba ninapenda kufikiria kwamba Mungu aliumba mwanamke ili sote tuwe na mama. Ni wimbo wa kweli kwa wanawake ambao Baba Mtakatifu Francisko:Mwanamke alipendekeza katika misa aliyoadhimisha asubuhi katika kanisa cha Mtakatifu Marta Vatikani. Papa alitambua kuwa ni mwanamke ambaye anatufundisha kubembeleza, kupenda kwa huruma na anayefanya ulimwengu kuwa kitu kizuri. Na ikiwa kuwanyonya watu ni uhalifu dhidi ya ubinadamu, kumnyonya mwanamke ni zaidi ya uhalifu na uhasama, ni kuharibu maelewano ambayo Mungu alitaka kutoa kwa ulimwengu na ni kurudi nyuma. Kwa kutafakari kwake siku hiyo, Baba Mtakatifu Francisko:Mwanamke alianzia na masomo ya siku hiyo yaliyochukuliwa kutoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya ya 18 hadi 25 na Injili ya Marko sura ya 7 aya ya 24 hadi 30. Liturujia iliendelea na simulizi ya kazi ya uumbaji ya ulimwengu, ambapo Papa Francisko:Mwanamke alisema pia akibainisha jinsi inavyoonekana kwamba kwa kazi ya uumbaji wa mwanadamu kila kitu kilitimilizika kiasi kwamba Mungu anapumzika. Hata hivyo, kitu kimoja kilikosekana, yaani mwanadamu aliyekuwa peke yake, na kwamba ni upweke ambao Mungu mwenyewe alitambua kwa kusema, si vizuri kwa mwanaume kuwa peke yake, ninataka kuwa awe na msaidizi wa kumfanana, kama inavyosomeka katika kitabu cha Mwanzo. Kwa maana hiyo Bwana aliumba kwa mikono, lakini hii ndiyo njia ya kifasihi ya kusema alitengeneza kila aina ya wanyama wa porini na ndege wote wa angani kutoka ardhini na kuwapeleka kwa mwanadamu ili kuona jinsi atakavyowaita. Papa alithibitisha huku akisoma tena kifungu cha kibiblia. Na Mungu akamwambia mwanadamu, haya yatakuwa kwako msindikizaji na kuwapatia jina. Kutoka kwa Mungu hili ni agizo la kutawala. Kiukweli alimwambia mwanadamu, wewe utakuwa mkuu wa haya, yule anayetoa jina na anayeamuru. Lakini akupata msaada ufaao kwa mwanadamu kwa mjibu wa kitabu cha Mwanzo. Kwa njia hiyo mtu huyo alikuwa peke yake na wanyama hawa wote. Lakini sikiliza, je, ni kwa nini asichukue mbwa mwaminifu na kumsindikiza maishani, kisha paka wawili kuwafuga? Mbwa mwaminifu ni mzuri, paka ni mzuri kwa wengine na kwa wengine hapana, na siyo panya. Lakini mwanadamu huyo hakupata mshiriki wake katika wanyama hao, na kwa asili alikuwa peke yake. Papa Francisko:Mwanamke aliendelea kusisitiza kwa pendekezo la kifungu cha Mwanzo hatua kwa hatua kwamba baadaye Bwana akafanya lishuke tufani la usingizi kwa mwanadamu, mwanamume peke yake, mpweke. Na sasa mwanamume huyo alilala na ikaja ndoto wakati amelala. Imeandikwa uhalisia kuwa ni kwa mkono wake akamwondoa ubavu wake na kumfanya mwanamke na kumpeleka kwa mwanaume. Yule mwanaume alipomwona akasema, ha, wakati huu ndio. Huu ni mfupa kutoka katika mifupa yangu, nyama kutoka katika nyama yangu. Ataitwa mwanamke, na akatoa jina kwa sababu alichukuliwa kutoka katika mwanaume. Kwa kifupi, Papa Francisko:Mwanamke alithibitisha kwa mwanaume huyo ni kitu tofauti na kila kitu alichokuwa nacho na kile alichokikosa, ili asiwe peke yake ni mwanamke aliyemgundua na kumwona. Lakini kabla ya kumwona alimwota. Kwa hakika, Papa alisema, ili umwelewe mwanamke ni lazima umuote kwanza. Haiwezekani kueleweka kama viumbe wengine wote, ni kitu tofauti. Kwa usahihi hivi ndivyo Mungu alivyomfanya, lakini kwanza alimwota. Mara nyingi Papa alisema, tunapozungumza juu ya mwanamke tunazungumza kwa njia ya utendaji. Mwanamke anapaswa kufanya hivi, kufanya kile, lakini hapana, kwanza ni kwa jambo jingine. Mwanamke analeta kitu ambacho bila yeye ulimwengu haungekuwa hivi. Mwanamke ni kitu tofauti, ni kitu kinacholeta utajiri ambao mwanadamu na viumbe vyote na wanyama wote hawana.
Pia Adamu kabla ya kumwona aliota ndoto. Kuna kitu cha ushahidi katika simulizi hii, alisisitiza Papa Francisko:Mwanamke ni hatua ya tatu ni pale ambapo Adamu aliposema, huyu ni mfupa kutoka katika mifupa yangu na nyama kutoka katika nyama yangu. Kwa maana nyingine, Papa anaongeza, ni majaliwa ya wote wawili. Kwa hakika tunasoma katika kitabu cha Mwanzo, kwa sababu hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake na kuambatana na mkewe, hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hakika ndiyo mwili mmoja, aliongeza Papa Francisko:Mwanamke. Adamu hawezi kuwa mwili mmoja na ndege na mbwa na paka na wanyama wote pamoja na viumbe vyote. Hapana, Papa aliendelea, ni kuwa na mwanamke, na hii ndiyo hatima, hii ndiyo wakati ujao, na ndiye alikuwa anakosekana, na mwanamke anakuja namna hii kuweka taji la uumbaji, na zaidi analeta maelewano kwa uumbaji. Kwa maana hiyo, wakati hakuna mwanamke, maelewano yanakosekana. Kwa kutoa mfano, alisema utasikia wanazungumza kwamba jamii hii ni yenye tabia ya kiume kwa maana ya kukosekana kwa mwanamke kati yao, na labda pia inasemekana wengine kusikika kuwa mwanamke anapaswa kuosha vyombo, kufanya lolote. Badala yake sio hivyo, kwani mwanamke analeta maelewano. Bila mwanamke hakuna maelewano. Mwanaume na mwanamke sio sawa, lakini wala sio bora kuliko kila mmoja wao. Ni mwanaume huyo tu ambaye haleti maelewano, kwa sababu ni mwanamke anayeleta maelewano hayo ambayo hutufundisha kubembeleza, kupenda kwa huruma, na ambaye anafanya ulimwengu kuwa kitu kizuri. Papa Francisko:Mwanamke alizindua kwa upya hatua tatu kuhusiana na hili kwamba awali ya yote mwanaume yuko peke yake na upweke bila kuwa na mwanamke. Pili ni ndoto, kwani huwezi kamwe kumwelewa mwanamke bila kumuota kwanza. Na tatu ni hatima yao, kwa sababu wanakuwa mwili mmoja. Akitoa mfano mwingine alisema ilimtokea miezi kadhaa katika moja ya katekesi zake alikwenda kuwasalimia wanandoa ambao walikuwa wanasherekea kumbukumbu ya miaka 60 na walikuwa kwenye miaka ya 80, lakini walikuwa bado wanaonekana wenye nguvu huku wakitabasamu. Alipowaona Papa aliwauliza kwa sababu gani walitabasamu, na kwa sababu hiyo Papa aliuliza ni kitu gani kwa utani kwa watu wanaosherekea maadhimisho ya ndoa kwamba ni nani kati ya wawili hao alikuwa na uvumilivu zaidi katika miaka 60 ya ndoa. Na hao waliokuwa wakimtazama waligeuka wakatazamana machoni kwa kila mmoja, na ambapo Papa alisema hata sahau kamwe macho yao. Na baadaye wakageuza mtazamo wao na kumwambia kwa pamoja, tunapendana. Kwa maana hiyo, Papa aliongeza, tazama, baada ya miaka 60 hii ina maana ya mwili mmoja tu, na hiyo ndiyo maana ya mwanamke kuwa na uwezo wa kuangukia katika upendo wa kweli na zaidi kuwa na maelewano katika ulimwengu. Kwa hakika Papa Francisko:Mwanamke pia alikubali hata hivyo kwamba mara nyingi tunasikia wanasema kuwa ni muhimu kwamba katika jamii hii, katika taasisi hii lazima kuwe na mwanamke ili kufanya hili na kufanya lile, lakini utendaji sio lengo la mwanamke. Hata kama ni kweli kwamba mwanamke lazima afanye vitu na kutenda kama sisi sote tunavyofanya vitu. Hata hivyo, madhumuni ya wanawake ni kujenga maelewano, na bila wanawake hakuna maelewano duniani. Kwa msisitizo zaidi, Papa alisema ndiyo, kuwanyonya watu ni uhalifu dhidi ya ubinadamu, na ni kweli, lakini kumnyonya mwanamke ni zaidi, ni kuharibu maelewano ambayo Mungu alitaka kutoa kwa ulimwengu. Ni kweli kuharibu sio uharibifu tu, uhalifu na ni kurudi nyuma. Kwa kuhitimisha, alisema hii ndiyo zawadi kuu ya Mungu ambayo alitupatia mwanamke. Na katika kifungu cha Injili ya Marko kilichopendekezwa kuhusiana na mwanamke ambaye alikuwa na binti yake mwenye pepo mchafu, alisema mwanamke jasiri ambaye alikwenda mbele kwa ujasiri, lakini yeye ni zaidi, kwani mwanamke ni maelewano, yeye ni mashairi, yeye ni uzuri. Kwa uhakika kwamba bila yeye ulimwengu haungekuwa mzuri sana, haungekuwa na usawa.
Hakuna mtu anakuja kwenye dunia bila wewe, unawaleta wote Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama. Wewe ni nyota ng'ara, Malkia. Wewe ni mlinzi wa familia, simama. Mwalimu na mlezi wa jamii, simama.